Bwana Yesu asifiwe. Tarehe 7 mwezi wa 9, kipindi hewani Utupe Riziki Yetu ya Kila Siku kinachokujia kila saa 12 ya asubuhi. Na hapa tunaongea msingi wa tatu au jambo la tatu la kuzingatia baada ya kufanya agano la tajiri na Mungu, kufanya kazi kwa bidii. Na jana nilianza kupa tafakari ya kwamba kuna mambo ukiangalia kwenye Biblia mengi, lakini tuangalie kama mambo matano ya kukusaidia kuanza. Kuanza tulisema wazo likija, hilo wazo ni mbegu ambayo Mungu amekupa na ndio mtaji, anza kulitekeleza. Kamuuliza Yeremia, waona nini? Sema naona ufito wa mlozi, naona sufuria lenye maji. Mungu akasema naliangalia neno langu ili nilitimize. Kwa hiyo moja ya kitu ambacho Mungu anakupa kama mtaji mkubwa wa kutumia, wazo ambalo linadondoka ndani yako. Wazo likija mara moja anza kutekeleza. Jana tuliangalia mifano ya watu wawili, Shamgali Waamuzi sura ya 3 mstari wa 31, alipoona Wafilisti wamemjaa, hakuhitaji kuita wanajeshi wengine wa Israeli, hakuhitaji awe na vifaa vikali kama Wafilisti. Alipoona tu konzo la ng'ombe akalichukua na akaua kwa hilo watu 600. Daudi kwa jiwe moja, kombeo moja, akamuua Goliati. Alivishwa mavazi ya kijeshi, lakini akaona hayamfai kwa sababu hayakuwa saizi yake. Ndivyo watu wengi walivyo, wanataka kuanza biashara na mitaji mikubwa na kumbe hawajaizoea, hawawezi kuifanya. Daudi akasema hivi, mimi sijavijaribu. Akapita na mawe yake na kombeo lake na akamuua Goliati. Wewe unataka kuanza biashara na milioni 100, milioni 20, milioni 10 ambayo hujawahi hata kuishika. Ukianza kwa staili hiyo, na kuhakikishia asilimia za kufaulu ni chache sana. Unahitaji kuanza kidogo kidogo kama Biblia ambayo inatufundisha, na kimsingi anza na ulicho nacho. Anza na ulicho nacho. Na nataka nikupe mifano kadhaa tena mingine. Kwa mfupa wa taya ya punda Samsoni aliua watu 1000. Mfupa mmoja wa taya ya punda watu 1000 walidondoka. Hakuhitaji kuwa na silaha za kivita, alihitaji tu mfupa mmoja aliyouona huko chini, akaona huu ni silaha. Wazo lilivyokuja kichwani mwake, hii ni silaha, akaiona silaha na akapiga watu 1000. Waamuzi sura ya 15. Kitabu cha Waamuzi sura ya 15 mstari ule wa 15. Anza na ulicho nacho. Ikiwa ni konzo la ng'ombe, anza nalo. Ikiwa ni mfupa wa taya ya punda, tembea nao. Kwa sababu ukifika ile sura ya 15 Waamuzi, ukianza na mstari wa 14, alipofika Lehi, Wafilisti wakapiga kelele walipokutana naye, ndipo Roho ya Bwana ikamjia kwa nguvu. Unaona, na zile kamba zilizokuwa juu ya mkono yake zikawa kama kitani iliyoteketezwa kwa moto, na vile vifungo vyake vikaanguka mkononi mwake. Angalia, anasema naye akaona mfupa mbichi wa taya ya punda, mfupa mbichi wa taya ya punda, akautwaa akawapiga watu 1000 kwa mfupa huo. Watu 1000 wakapigwa kwa mfupa mmoja. Watu 1000 wakapigwa kwa mfupa mmoja. Aliona wapi? Aliona mfupa mbichi wa taya ya punda chini, akauchukua akapiga watu 1000. Samsoni akasema, kwa taya ya punda chungu juu ya chungu, kwa taya ya punda nimepiga watu 1000. Alipokwisha kunena, akatupa ule mfupa wa taya mkononi mwake, na mahali pale pakaitwa Ramath-Lehi. Kwa mfupa mmoja mbichi wa taya ya punda aliua watu 1000. Anza na ulicho nacho. Anza na ulicho nacho. Ulicho nacho inawezekana ni amri takatifu ya Mungu. Anza na hiyo amri takatifu, hilo neno ambalo umelipokea, anza nalo. Wamesema umejuaje? Injili ya Yohana sura ya 6 mstari wa 9 utajua. Bali Injili ya Yohana sura ya 6, Yesu alibariki samaki wachache na mikate mitano, samaki wawili, wakala watu 5000 na zaidi, na mingine ikabaki. Nini kilitokea? Aliwauliza wanafunzi wake, je, hamna kitu chochote tuwape hawa chakula? Na wale mwanzoni wakadharau, wakasema si hapa hatuna kitu. Lakini baadaye wakakumbuka kuna kijana ana samaki wawili, ana mikate mitano. Yesu akajua hicho ni mbegu nzuri, ni mwanzo mzuri. Akamwambia vileteni, akavichukua, akavibariki, shukuru Mungu kwa hivyo, akawaandikia watu wakala. Usidharau ulicho nacho. Hawa wanafunzi walidharau, wakaona samaki wawili, mikate mitano ni nini? Injili ya Yohana pale, wacha tukusomee, ni muhimu tukasoma maandiko. Injili ya Yohana sura ya 6 Habari ya mikate. Ukienda kwenye sura ya 6 kuanzia mstari wa kwanza inaongelea hiyo habari. Sura ya kwanza inaongelea hiyo habari. Lakini angalia mstari wa 9, jambo ambalo nakwambia. Wanafunzi wakasema, yupo hapa mtoto yuna mikate mitano ya shayiri na samaki wawili. Alafu angalia, wakadharau, wakasema, lakini hivi ni nini kwa watu wengi kama hawa? Wakadharau kidogo walichokuwa nacho. Lakini Yesu aliona tofauti na wanafunzi. Yesu aliona tofauti na wanafunzi. Yesu akasema, waketisheni watu, na mahali pale palikuwa ni majani tele, basi watu waume wakaketi wapata. Akachukua akabariki. Wanafunzi waliona mikate mitano samaki wawili si kitu. Yesu aliona ni kila kitu anachohitaji kuwalisha wale watu. Mtazamo, mawazo lako ni msingi wa kwanza wa kufanikiwa. Akalisha watu zaidi ya 5,000. Zaidi ya 5,000. Pengine unajua habari ya Petro, kina Petro kwenye Matendo ya Mitume sura ya 3, kwenye mlango wa kanisa la Mzuli. Wakaenda wakamkuta mtu amekaa kwenye mlango wa kanisa la Mzuli. Wakakuta mtu amekaa kiwete, anaomba sadaka kila siku. Hapo watu wanamchukua na kumleta na kuomba sadaka, na yeye akaanza kuwaomba sadaka akina Petro. Akina Petro hawakuwa na fedha ya kumpa, hawakuwa na dhahabu, Biblia inasema. Lakini Petro akamwambia jambo kubwa, I have an anointed command, nina amri takatifu, na hii ndiyo ninayokupa, simama kwa miguu yako uondoke. Na yule mtu aliyekuwa kiwete akasimama, akainuka, akaondoka. Petro akamnyanyua akaondoka. Hicho ndicho walichokuwa nacho. Kwa hiyo si kwamba walikuwa hawana kitu, walikuwa na kitu. Walikuwa na kitu. Sura ya 3 Petro, kwanza mstari wa kwanza, lakini mstari wa 6, lakini Petro akasema, mimi sina fedha wala dhahabu, lakini nilicho nacho ndicho nikupacho. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama uende. Hicho ndio alichokuwa nacho, amri takatifu. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama uende. Akamshika mkono wa kuume, akamwinua, mara nyayo zake na vifundo vya miguu yake vikatiwa nguvu. Akaondoka upesi, akasimama, akaanza kwenda, akaingia ndani ya hekalu pamoja nao, akienda akirukaruka na kumsifu Mungu. Watu wote waliomwona akienda wakamsifu Mungu. Kwa hiyo anza na ulicho nacho, anza na ulicho nacho. Kama ni amri takatifu, anza na hiyo amri takatifu. Kama ni mfupa wa taya ya punda, anza nao. Kama ni konzo la ng'ombe, kama shamba, anza nalo. Na kwa kusema hivi, nahitaji ujifikirie ya kwamba wewe una nini. Fikiri una nini cha kuanza nacho. Una wazo gani ambalo Mungu amekupa ukalidharau? Ombe toba uanze nalo. Anza na ulicho nacho. Mungu akubariki sana. Kesho tutaendelea na mambo mengine. Kumbuka nikwambia yako matano nataka nikuonyeshe, na hili ni jambo la kwanza ambalo tumeanza nalo. Usikose vipindi vijavyo. Mwe na siku njema.